Leo tuko naye mtaalamu wetu ambaye yeye ndio atatuelezea kila kitu kutokana na masuala ya kilimo, lakini pia anaweza kutupa kiufupi historia ya shamba hili na vitu mbalimbali. Tuko naye ndugu yetu Nurdin. Naam, ndugu yetu Nurdin, karibu sana.
Naam. Shukran, shukran. Kwa jina kama alivyosema mtangazaji, kwa jina naitwa Nurdin Omar Aman Maila, almaarufu wananiita Nurdin Maila ama Maila the Farm. Maana kilimo maanake ni uzalishaji wa mimea na ufugaji wa wanyama kwa ujumla. Inshallah tutakuja kuangalia aina za kilimo. Tuna aina tatu za kilimo. Kuna kilimo cha uzani mdogo ambao kwa Kiingereza wanaitwa small scale agriculture. Kuna kilimo cha uzani wa kati ambao kwa Kiingereza wanaita medium scale agriculture, na kilimo chenye uzani mkubwa ama large scale agriculture. Lakini katika barnamiji hii tuta deals na small scale agriculture, yani kilimo cha uzani mdogo. Kwa nini tu deal na kilimo cha uzani mdogo? Kwa sababu ni kilimo ambacho kinawasaidia watu wengi katika maisha. Ni kilimo ambacho kinatumika sana katika jamii zetu. Inshallah tutaangalia yani njia zipi za kufanya small scale agriculture ama njia zipi za kufanya kilimo cha uzani mdogo. Kabla ya yote kuna njia za kilimo. Njia ya kwanza lazima tuchague shamba ama tu select what land selection. Huwezi kulima bila kuchagua shamba, na kuna sababu nyingi za mtu kuchagua shamba. Sababu ya kwanza lazima uangalie shamba, je, lina asili ya chumvi ama halina? Udongo wangu katika shamba langu, udongo wangu kuna asili ya chumvi ama hakuna asili ya chumvi? Je, maji yanapatikana? Je, udongo wake unafaa ama unaendana na mmea ambao unahitaji kulima? Mathalani twini, udongo wa tope, huwezi kulima nini? Huwezi kulima yani mathalani udongo wa mchanga, huwezi kulima mahindi katika udongo wa mchanga. Lazima uangalie. Kwa mfano mimi nahitaji kulima mahindi, naangalie shamba langu ni lina aina ipi ya udongo, udongo wa tope, khalas mimi nitalima mahindi. Kama ni mchanga, nitaangalia ni mazao yapi nitalima katika udongo wangu wa mchanga. Mathalan hizi jamii ya mikunde naweza kulima katika mchanga. So lazima tuangalie land selection ama kuchagua shamba. Hatua ya pili, lazima upime shamba lako. Kwa nini upime shamba lako? Ili uwe na mizania ama uwe na budget kulingana na shamba. Asilimia kubwa wakulima wengi hawafahamu eneo la shamba wanalolima. Analima kama alivyokuwa analima, kama alivyokuwa analima mababu zetu. Huenda anatumia nguvu kubwa, anatumia budget kubwa. Kwa nini hajui nini eneo la shamba analolima? Tatu, lazima katika upimaji wa shamba pia utajua nitumie wafanyakazi wangapi. Yaani mathalan unaweza kuwa na shamba kubwa lakini wafanyakazi wachache, ama shamba ndogo wafanyakazi wengi, inategemea na aina ya mazao ambayo unalima. Mfano unaweza kulima vanilla katika eneo dogo ukatumia wafanyakazi wengi katika hali ya pollination, sababu vanilla lazima utumie hand pollination, utumie kwa Kiswahili anasema uchavushaji wa mkono. Kwa hiyo unaangalia kwamba eneo langu ni sentimita, ni hekali kadhaa, nitumie wafanyakazi wangapi na nitumie mizani ipi ama fedha ipi katika kutanfidhi shamba langu. Hatua ya tatu baada ya kuchagua eneo, yani land selection na kupima eneo. Hatua ya nne ni usafi katika shamba. Kabla ya kulima lazima mtu ama mkulima afanye usafi katika shamba. Usafi huu unaangalia, je, kuna magugu maji katika shamba? Lazima uondoe. Ama palikuwa kuna mazao kabla. Kwa mfano nililima tomate, sasa hivi nahitaji kulima mahindi. Je, tomate zitaathiri mahindi? Lazima uangalie. Kama zitoathiri lazima, kama zitoathiri si lazima kuondoa tomate. Unaweza fanya kilimo ni mchanganyo ama mixed farming. Unaweza kulima tomate na mahindi yale kwa mara moja.